Ili jambo la mashabiki kuingia bure ni chanya ama ni hasi? Kwa kweli mtizamo wako wewe ni hasi, na kwa nini ni hasi?
Ni hasi, ni hasi. Unajua mashabiki ni ukiwa na mashabiki wengi ni faida, ni uwekezaji. Yaani timu ambazo zina mashabiki wengi wanaamini wana faida nyingine ambayo inaweza ikawa ni mchango pia hata kwenye kuingiza kipato kwa timu.
Okay.
Kwa sababu gate collection ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia mapato ya timu. Inawezekana sio kwa sehemu kubwa, lakini kwa kiasi huwa yanachangia. Kwa hiyo ukiwa na mashabiki wengi ambavyo Yanga wapo nao, maanake hawa watu utakuwa unawatumia
Okay.
kwenye hayo matukio. Na mashabiki kwa maana kubwa sana, mashabiki ujue sio waajiriwa wa timu. Mashabiki ni wamiliki, ni wawekezaji ambao wanatakiwa wawekeze fedha kwenye timu yao. Hiyo fedha unawekezaje ndio kwenda uwanjani, kununua jezi, kulipa ada za wanachama. Faida ambayo anatakiwa ipate ni matokeo mazuri kiwanjani. Kwa hiyo ukianza kuwapa bure bure, maana yake unapunguza moja ya kitu kizuri ambacho ibidi wa mashabiki wachangie kwa timu yao. Na hii haijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu hili swala la bure sio kwamba limekuja leo.
Ndio.
Mimi taarifa nilizozipata baada ya mechi kuisha ile siku ya Jumamosi, kulikuwa na kikao cha dharura.
Kwa hiyo hii ni changalamacho tu, tunataka tuombe si na nini. Kumbe mpango ulikuwepo muda mrefu.
Wewe uone wanaosema kwamba wote ni machawa wale wale wanaoagizwa kila siku.
Wale influencers wa club.
Hao wao wanaotumwa, hao wale wametumwa kumtetea kocha na wao wametumwa tena kusema bure.
Hivi walimtetea na kocha.
Ndio hao wao
Na baada ya kufukuzwa
wameungana tena uongozi. Ukishakuwa chawa kazi. Sasa haya mambo yani ukwambia huku naenda huku naenda.
wale kwa kama bendera.
Kwa ambacho kinatokea sasa. Tatizo lipo la muda mrefu kwamba haya mambo ya bure hajaanza leo, ni ya muda mrefu. Yani hajaanzia kwa engineer Omar ndio shida. Ni matatizo ya kulisi tangu huko ameyakuta. Sasa hawa watu ishafika wakati wanaamini haki yao. Ukiwawekea siku nyingine hela huwa hawaendi. Hata kukiwa na furaha tu. Kuna mechi hapa ilikuwa ya kupewa ubingwa.
Ndio.
Kama nakumbuka misimu miwili ya mwanzo Yanga ilichukua ubingwa Mbeya
Of course. Na amechukua karibu mara mbili pale.
mara mbili mfululizo. Ule msimu wa tatu ikabidi aje akabidhiwe ubingwa Dar es Salaam. Mechi yake na Tabora. Kiingilio kwa shilingi 1000 tu. Mpaka dakika 30 kweupe.
Kwa hiyo hawa ni wabure.
Wakafungulia mbwa bado kaa kweupe.
Kwa upendo.
Sasa wakawa nafikiria kama hii mechi wamepoteza kule Malawi. Na sio kupoteza kiwango kieleweki. Watawahitaji hawa watu ambao washazoea kwenda bure. Kwa ndio maana wakaja na hii bure kwamba ili watu waje uwanjani. Kwa ni kosa ambalo lilifanyika. Na nilikuwa nategemea kwa sababu miongoni mwa viongozi ambao wameonekana ni watu tofauti wa Yanga ni Hersi Said na watu ambao yuko nao.
There is okay.
Nilikuwa nategemea kwa miaka minne ambayo imekaa, ni miaka mitatu, mwaka ndo 4 tangu 2022.
Kwa cheo cha urais 2022.
Ya akiwa rais, achana na kule mwanzoni.
Toka 2022.
Kwa hiyo ni mwaka wa tatu. Nilikuwa nategemea aanze kutafuta suluhisho ya hii tatizo.
Ila bure hii.
La bure. Yaani kwa nini hawa watu waje uwanjani?
Namna gani atashawishi mashabiki waje uwanjani? Lakini target ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza timu bora ambayo ina uwezo wa kushinda mataji.
Washafanikiwa, wameshinda
Sasa wakati timu inafanikiwa, unamfunga mtani karibu mara 6, tunazungumzia nje ya mtani unachukua mataji.
mara 6 mfululizo.
Kwa nini isitoshe hiyo kwamba iwe ni sifa ya shabiki ama kiwe kigezo mojawapo cha kumshawishi shabiki aje uwanjani? Kwa nini tumefeli pia kwenye hilo? Maana kwa kumbukizi zangu mimi, matamasha ambayo labda yamekuwa ni priority of course kwa club kujaza mashabiki.
Yaani kutengeneza timu nzuri. Yeah.
Yaani wiki ya mwananchi au Simba Day.
Au Simba Day. Ni kweli, yani ukishatengeneza timu ni cha kwanza. Lakini sasa hawa watu washazoeshwa tangu mwanzo. Yaani hata kama tamasha halipo. Tangu kipindi hicho ambacho Yanga hata makundi yafiki. Hawa watu kuna hizo favor za bure bure zilikuwepo.
Ilishatokeza Mazembe huko nani.
Kwa kuja kuwabadilisha hizi ni ngumu kwa sababu hata hizo wiki ya mwananchi kuna mbili uwanja hukujaa. Hichi ni kipindi ambacho Yanga anachukua makombe. Kwa hiyo hawa watu washazoeshwa. Kwa hiyo itakiwa saa hizi aanze kutafuta hawa watu tunaulisha vipi wahamasike kwenda uwanjani.
Lakini hauoni pia wanaohusika kujaza uwanja mara nyingi wanatoka mikoani, sio hapa Dar es Salaam.
Whatever the case ni Yanga hiyo, yani atoke Mbeya, atoke Dar, kokote ni Yanga. Yani ndio maana nikasema macha, kuna cha mmoja juzi nimeona anasema mashabiki wa Mbeya wale hawana nguvu wale. Wale sio wa Yanga. Sisi wa Dar es Salaam kocha bado tunampenda. Sasa Yanga ni watu wa Dar peke yao.
Wale waliosema aondoke kocha hawana nguvu.
Yani wale hawana nguvu, sio mashabiki wa Yanga.
Lakini ndio waliotengeneza pressure mpaka maamuzi yakaja kachukuliwa.
Na vitu vya ovyo kwa sababu hii Yanga ni sio ya Dar es Salaam peke yake. Hii ni timu ya nchi nzima. Mashabiki wapo nchi nzima. Sasa hebu huu muda nilikuwa naamini kabisa Hersi Said Rais, makamu wake na wale watu wa kitengo cha habari kina Alikama, watu wa hamasa.
Ndio. Arafat
Wenda hata Simba kajifunze hawa wamewezaje? Kwa sababu kutoka utoke hapo uende Al Ahly, wale wana watu milioni tofauti na sisi. Lakini kuna watu ambao mnaishi nao kila siku, hawa wanaweza vipi? Na watu mnashare ni wale wale wa nchi moja. Muulize Media unafanyaga vitu gani? Haisi muulize Mangungu wewe unafanya vitu gani watu wanakuja uwanjani? Ize tu, anzia hapo.
Kwa hiyo inawezekana amefanikiwa kwenye baadhi ya maeneo mengine, lakini kwenye issue ya fan base kuwageuza kuwa pesa hasa kwa kwenda uwanjani, hiyo ndio shida.
Yeah. Hiyo umefeli. Hiyo umeshindwa.
Wanaweza kana lonji jezi nini wanauza na kuaja wanapata pesa, lakini swala la kuwageuza mashabiki uwanjani, yeah.
La kuja uwanjani, hiyo imekuwa ni tatizo sana kwa Yanga.
Maana wamekuwa wakitupa figa nzuri sana, kwa mfano kwenye hizi kadi za wanachama nini.
Yeah.
Inawezekana mchezo kwa kwani wa maamuzi ndio maana ameamua kufanya hicho kitu, ama ndio ilibidi ugeuke kuwa ni faida pia kwa klabu kwa ingo ya kuingiza pesa, ama bosi tayari ana mshiko wa kutosha, kwa hiyo hakuna hasara yoyote.
Unajua Brain mara unajua Brain, Yanga sio timu pekee ambayo ndio timu ya wanachama duniani. Zipo timu nyingi tu za wanachama. Tuachane na huko Ulaya ambako hatufanani nao chochote. Hapa hapa Afrika kuna Ahly, timu ambayo ina mfumo bora sana wa mashabiki. Nina rafiki yangu mmoja ambaye ni nafikiri watu wengi wanamfahamu, sitaweza kumtaja hapa. Ni mwanachama wa Ahly. Huwa ananieleza michakato jinsi ambavyo inakuwa. Sababu pia wanachama wao kwenye ile klabu unatofautiana kulingana na uwezo wa mtu. Kuna watu ambao membership fee zao ni kubwa kuliko wengine, ile ngaya kwake ni ya kawaida. Lakini anakwambia hata siku moja hutonufaika katika klabu ya Ahly kutokana na wanachama wako kunufaika kwa vitu ambavyo utahitajika kunufaika navyo baada ya kutoa pesa. Chinaeleweka? Yaani utakachonufaika kwa kuwa mwanachama wa Ahly, kwa kuwa na ile kadi, ni kwamba utaenda kwenye ile zoo yao ambayo kunakuwa kuna makombe yao, utapiga picha, utaenda uwanjani, utasurvey kiwanjani, utaenda kwenye maduka yao ya jezi zile ambazo wanakuwa na mdhamini wao, utashangaa shangaa jezi pale. Hutopewa jezi bure kwa sababu wewe ni mwanachama wa Ahly. Hutowahi kuingia uwanjani bure kwa sababu wewe ni mwanachama wa Ahly. Hakuna chochote kile ambacho utanufaika nacho kwa kuwa mwanachama ambacho kinahitajika fedha ili unufaike nacho kwa sababu tu wewe ni mwanachama wa Ahly.
Okay.
Kwa sababu gani Brain? Siku zote hapa tunasema kwamba shabiki ni huyu, watu wote kwenye timu wanaondoka, viongozi wataondoka, wataondoka wachezaji, shabiki ndio ambaye anabaki. Ina maana wewe ndio mmiliki wa jambo. Kisha kuwa mmiliki ni lazima utoboke kwa ajili ya hicho kitu ambacho unakimiliki Brain. Kwa sababu sasa hivi wewe ukiwa ni shabiki, labda mwalimu au ni mwanachama, sababu ni klabu ya wanachama, ni mwanachama au shabiki, kocha hafanyi vizuri kiwanjani. At the end of the day, we kama hakuna namna yoyote ambapo wewe unaisupport timu yako, unaweza vipi ukaongea kwamba kocha hatufai? Utakuwa tu ni kama ni mtu tu ambaye anaongea kama tu mtu wa mtaani. Lakini ukishakuwa ni mmiliki, lazima kuna namna fulani ambapo wewe unapaswa kuhusika na klabu, ili hata baadaye ukija kutoa madukuduku yako watu wanakuwa wanakuelewa.
Ndio.
Mi Brain sijawahi na sitowahi kufagilia hili swala la mashabiki kwenda bure Hawa ni Silver Strikers Brain, sio Ahly, sio Kaizer Chiefs, sio Wydad.
Kuingia bure uwanjani. Manake kama anaanza leo kwa bure na mechi za group stage endapo watavuka nazo ziwe bure, au mechi za ligi pia ziwe bure.
Kwa Silver Strikers. Na haya ni mazingira mbona?
Watangaze tu viingilio, mechi zote ziwe bure.
Of course, kwa sababu
Si mechi zote muhimu.
Zote muhimu.
Zote muhimu.
niliposti kwenye page yangu kwamba sio jambo la kawaida. Kuna watu wakaniambia kwa sababu ni wanachama tunanunua. Brain 24,000 inawezekana ikawa nimewekwa ni amount fulani ambayo Watanzania wengi wanaweza kuilipa. Lakini sio fedha ambayo ukishailipa unabidi uweke miguu juu, useme mimi kila kitu nipewe bure, nimelipa hela nyingi. Ni fedha ndogo sana.
Okay. Kwenye
Na hiyo fedha yenyewe ukiangalia kwenye fedha ambazo zinaingia ndani ya Young Africans inaweza ikawa ndo amount ndogo ya fedha ambayo inachangiwa kwenye klabu, tofauti na wadhamini wengine na mfadhili mwenyewe ambaye yupo ndani ya klabu. Kisha tunaamini siku zote mashabiki kazi yao ndani ya klabu ni cha kwanza ni kuisupport timu financially na yani kwenye support team kwenye kila hali, economically, socially, kwenye kila hali. Unaisupport vipi timu economically? Ni wajibu wako, yani wewe ukiwa shabiki ni lazima, ni wajibu wako kwenda uwanjani na kulipia, kwa sababu si ndio chanzo cha mapato cha klabu yako.
Okay.
Kwa hiyo kama unawazoesha Brain mashabiki kwenda uwanjani bure pasina kulipa hela, nitakukumbusha hapa mechi ya MC Alger dhidi ya Young Africans.
Next. Ndio. Young Africans.
Washabiki kwanza walienda, uliweka kiingilio. Walienda wachache, na hao wachache walioenda hawakuwa wanafanya chochote. Yaani mimi naweza nikasema moja ya sababu iliyowafanya Young Africans wakakosa goli kwenye mechi dhidi ya MC Alger ni hao hao mashabiki ambao walikuwa wapo uwanjani. Wako kimya.
Okay. Nsajigwa. Usikie hapa Hamisa anachokizungumzia. Baada ya hii bure tunarudi kwenye utaratibu wa viingilio ambavyo unahitaji ununue tiketi uingie ndani.
Yeah.
Wale watu inawezekana tusiwaone tena.
Yes, maana nimesema ni tatizo la muda.
Tutarudi tena tuanze kuwalaumu ama ndio utaratibu ambao inabidi wautangaze tu kwamba msimu huu Young Africans mechi zake zote ni bure?
Ndio maana tangu mwanzo ukinisikiza mimi siwagusi hata mashabiki kuwalaumu. Nadili na viongozi.
Na viongozi.
Kwa sababu hawa ndio watakiwa watatue tatizo. Yaani kama hii mechi mmewekewa bure, kesho kesho kutwa unatafuta labda kwenda robo finali, ukimwekea kiingilio hata unamuonea.
Atakukatalia. Lakini hiyo bure ambayo tunaizungumzia, hao mashabiki huwa wanakuja na timiza wajibu wao, ama ndo tunashangilia tobo, chenga, kanzu zile nini?
Yaani sasa hapa kwenye kushangilia tunatofautiana kwa tamaduni. Yaani sisi hatuwezi kuwa mashabiki wa Wydad kwamba tushangilie mechi zima. Tuna matukio yetu.
Kwa hiyo sisi tunataka tujaze, tujisifu ama tumtambie mtani kwamba tumejaza uwanja.
Kuna ule umati watu 60,000, hata kama watu hawashangilii kama mashabiki labda Wydad au Waraja, kuna namna ambavyo pia ni hamasa. Na mkiwa wengi pia, kadri matukio yanavyotokea uwanjani kuna kelele zinakuwepo. Yaani sio kwamba ni ile sisi ni wazuri kushangilia kama ilivyo wengine, lakini tuna staili yetu ambayo ipo.
Okay.
Na uwanja unapokuwa umejaa zaidi, hiyo inaongezeka kwa ukubwa. Yaani mkiwa watu 20,000 mnapiga piga makofi, na wakiwa watu 60,000 kuna utofauti wa makofi.
Basi tufanye kitu kimoja. Unaonaje tukabadilisha utaratibu? Kwa maelezo yenu mimi nilivyobaini hapa na kile ambacho wanakishuhudia uwanjani, si wote wanaoingia wanaenda tuseme ni kushangilia, ni kumzomea mpinzani ama kuwa
Yes.
So wote watazamaji wapo na washangiliaji.
motivate wachezaji. Kwa nini sasa kupitia wa influencers ambao tunawazungumzia, nje ya influencers of course, club yenyewe inabaini kuna vikundi ambavyo ni special kwa kushangilia. Kwa nini tusitengeneze utaratibu wa kuwaingiza wale ambao washangiliaji wa bila kujali tumefungwa au hatujafungwa au mpaka dakika 89 hatuna goli, au kwa nini tusiwalipie wale tu afu hao wengine utaratibu uendelee?
Hao wachache. Na hivyo vikundi vipo.
Na vipo wengine wanapiga vigoma
Sasa kwa nini tusipoint hivyo vikundi sasa ndio viende na tuone kabisa hawa watu kweli wanafanya hiyo shughuli?
Hao wengine walipe. Na huo mpango kuna kipindi alikama alikuwa nao.
Maana kama unaruhusu bure uwanja ambao unabeba watu 60,000 afu wanaoenda kushangilia kwa dakika zote 60, of course 90, watu hawafiki hata 20.
Sijui walishaga wapi. Chache.
Maana unakuta kuna vigoma tu pale nini, wengine hawana kutokana tu, Manchester wewe, wewe Arsenal wewe.
Uchambuzi mwingi mle ndani.
Unajua Brain, huo mkakati ambao umeuzungumza ni mkakati mzuri sana, lakini lazima uambatani kwanza na kuwahimiza mashabiki kwenda uwanjani. Achana na wao kuwalipia, kwa sababu unaweza ukawalipia hao wachache alafu ukawa wanapiga vigoma vyao ambao umewalipia, alafu kwingine pako wazi watu hawajaenda.
Okay.
Yaani mimi ninachokia, unaona kama Simba sasa hivi wanachokifanya kutembea, kuzunguka mikoa mbalimbali kutoa elimu juu ya umuhimu wa kununua jezi original za klabu. Na hicho ndicho ambacho kinapaswa. Mimi mara zote huwa naamini.
Kwa hiyo unataka kugeuza hii hoja iwe ni swala la elimu. Mashabiki wa Yanga shida ni elimu.
Yani mimi mara zote mimi mara zote issue sio elimu.
Cha kwanza wajae uwanjani kwanza.
Yani mimi mara zote huwa mimi mara zote, yes.
Wapewe elimu muhimu wa kwenda wa kununua hiyo tiketi na kuisupport timu.
Exactly. Mimi mara zote huwa naamini kwenye jambo lolote lile ambalo linaitatiza jamii, elimu ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikasaidia kwanza kupeleka awareness kwa watu, kwa sababu inawezekana mtu asiwe anafahamu labda, yani kutokulipa kwake au kuichangia kwake klabu kunaweza kupeleka madhara kiasi gani. Juzi hapa tulikuwa tunazungumza, kwa jinsi ninavyozungumza ni kwamba kulikuwa kuna ugumu mkubwa sana kuvunja mkataba wa Romain Folz. Na ndio maana watu walitaka kuvunjia mkataba baada ya mechi ya Mbeya City kashindikana.
Okay.
Zile ni fedha sasa yes, zile hivi Brain, ndio maana mara zote tunapokaa hapa tunawapa sifa hawa wawekezaji na wadhamini, wafadhili, I mean Mohamed pamoja na GSM, ni kwa sababu tunajua hawa wakisogea hawa watu hawawezi kuzibeba timu zao.
Wamemtafutia kidagaa sasa.
Kama leo hii nyinyi hata kulipa viingilio inakuwa ni tatizo, ni kwa sababu pia ni utamaduni ambao mmeshawekewa.
Okay.
Kwa sababu by the way shabiki pia hauwezi ukamlaumu, kwa sababu yeye akiambiwa njoo bure yeye anakuja. Hii issue lazima ije ianze kwanza kwa viongozi. Mnapeleka vipi awareness kwa mashabiki zenu wafahamu kwamba wao ndio wamiliki wa hii timu? Hersi ipo siku ataondoka, GSM ipo siku ataondoka. Nyinyi ndio watu pekee ambao mtabakia mmeikumbatia nembo ya Young Africans. Mnapewa vipi elimu sasa iwafikie kwamba nyinyi ni wajibu wenu kwenda uwanjani kuisupport timu kwa namna yote, kununua jezi, kununua vifaa vingine vyote vya timu, yani kwenye mazingira ambayo nyinyi mnapaswa kuisupport timu, mnapaswa kila mmoja afanye jukumu lake, sio mnatengeneza mazingira.
Okay.
Unajua hakuna hata sehemu Brain, wewe ni mfuatiliaji wa football. Kuna sehemu yoyote ushawahi kwenda kuangalia mpira bure?
Hapana.
Hii ni starehe.
Mimi hata
Taani tu tunalipa.
Yani hii ni starehe. Mi Brain I don't care, ila kwangu hili ni jambo ambalo ni kirusi, hatupaswi kabisa kuliruhusu.
okay. Twende break bwana. Kwa natamani na Eben hapa achangie, lakini bwana tuache tu bwana. Maana mwisho wa siku tukubaliane. Hao bwana wamepo Yanga. Walianza vizuri kabisa, kauli aliyoizungumza Ally Kamwe mwenyewe. Anawapongeza watu wa Mbeya Walichokifanya, wametimiza wajibu wao, wamelipa viingilio, wamekuja uwanjani, wamevaa jezi, wamesapoti timu, afu ndo wamekuja kulaumu kocha kwamba aondoke.
Wametimiza wajibu. Wamejaa uwanjani, wamevaa jezi.
Umeona ile ilianza vizuri sana. Sasa hapa tulipokuja tukasiliba swala la bure.
Hao nenda kuwaingiza bure tena.
Nilikuwa namsikia
Hivi mtu anapata wapi confidence ya kusema kocha aondoke, ununui jezi, usio mwanachama, ununui tiketi, unataka uende bure kwenye supu.
kwenye jingo.
Wewe unapata wapi nguvu ya kusema Romain Folz aondoke? Yaani nguvu unaitoa wapi? Wakati uchangii chochote kwenye timu.
Uongozi umeamua hivyo.
Watu waachie timu yetu. Ndio wale anazungumza Iris kipindi kile.
Anachie timu yetu. Lakini mmetoa maoni kwa machungu sana. Nyinyi mmeumia eh?
Ili inauma sana.
Mimi
Yaani ukiwa Mtanzania ambaye unataka maendeleo ya soka inauma sana.
Brain, mimi ni Mchaga. Yaani linapokuja swala linalohusisha hela ambayo ni starehe.
Wewe mchage. Sasa mnawapangia Yanga manake.
Acha sio kwa pangia. Haya ni maoni.
Ni utaratibu wa kawaida tu.
Sasa kinachowauma nini ni nini?
By the way, haya ni maoni. Si maana Stari washasema waende bure.
Wakati ni Yanga ni ya kwao.
Stari washasema waende bure. Haya inabaki kuwa maoni.
Sisi tupo hapa. Unajua ingetokea labda hakuna umuhimu sio kuwa hapa basi tusingekuwepo. Lakini as long as tupo, kama kuna vitu vya vinafanyika lazima tuseme.
Na kwa hiyo
Viongozi wamefanya upande wao wa kuambia mashabiki waende bure, na sisi tunafanya kwa upande wetu.
Ndio wajibu wetu.
Haimaanishi kwamba
Yeah, tunatimiza wajibu.
Okay, Hamisa, mimi naamini una taaluma ya uchumi eh?
yeah.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa natamani nijue maybe kuna hasara ama ni faida.
Yaani kiufupi Brain,
Kwa hiyo maoni yako of course nimekuelewa.
tuseme hivi, mashabiki wa Simba ni mfano wa kuigwa Tanzania.
Unataka kuongeza? Acha bwana wewe.
Sure.
Mashabiki kwenye hili swala la Yanga kupeleka kuingiza mashabiki bure mechi dhidi ya Silver Strikers.
Mara zote huwa anasema na nitaendelea kusema, mashabiki wa Simba ni mfano wa kuigwa Tanzania hii. Brain, misimu minne mfululizo mashabiki wa Simba ni mfano wa kuigwa Tanzania hii,
Sijakusikia vizuri, nataka nikusikia. Umesema? Wa Simba. Sababu?
kwa sababu ni mashabiki ambao inawezekana mfumo wao wa mchakato wa mabadiliko hujakamilika, lakini angalia ni namna gani ambavyo wanaisupport klabu yao pamoja na mipasuko yote ambayo mara zote inatokea. Leo atarushiwa mawe huyu, kesho huyu. Misimu minne mfululizo hajaliona kombe, lakini mara zote utawaona baada ya mechi wanalia nje, lakini mechi wanaenda kuiangalia. Yaani wao haijalishi. Yaani haijalishi chochote ambacho kinaendelea ndani ya klabu yao, lakini bado mara zote wanatoka kwenda kuisupport. Na ndio maana unaona wapo pale walipokuwa.
Mashabiki wa Simba wa kuigwa.
Wa Simba ni mfano wa kuigwa Tanzania hii.
Maneno yako hayo Hamisa, maneno yako hayo Hamisa.
Nilisema siku ya Mwananchi, mimi nilisema siku ya Simba Day na siku ya Mwananchi nililirudia, na hili jambo sito, yani kama kuna jambo la kuwaandama mashabiki wa Yanga, nitawaandama mno na swala lao kwenda uwanjani.
Mtu aje.